Karibu sana katika stori hii inayoitwa Raha za Mwanafunzi. Hii ni sehemu ya kwanza. Karibu. Jina langu naitwa Mudathir Hamisi. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha, kutoka katika familia moja yenye uwezo sana. Mimi ni mtoto wa mwisho na nina dada zangu wawili, Hanifa na Halima. Sote tulisoma shule za hela na tulikuwa na mchanganyiko wa Mwarabu na Mpare. Mama alikuwa ni Mpare na baba alikuwa ni pure Mwarabu. Hata sisi watoto wake tulikuwa na asili ya Kiarabu. Nilisoma shule ya hela kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Nilipomaliza darasa la saba, nilichaguliwa shule moja ambayo iko mkoani Dar es Salaam inayojulikana kama Jitegemee Sekondari. Shule hiyo ilikuwa ni shule ya mchanganyiko. Kiukweli nilipata shida sana kwa sababu wasichana wengi walikuwa wakinitaka kimapenzi na sikuwahi kufanya mapenzi. Na shuleni hapo sikuwa na rafiki hata mmoja. Nilikuwa nikifanya vizuri sana katika masomo yangu. Nakumbuka mtihani wangu wa kuingia kidato cha pili, nilikuwa wa kwanza kati ya wanafunzi 250. Nilipofika kidato cha pili nilianza kuota vipele usoni. Da, nilikasirika sana maana niliona sura yangu ikiharibika na sikujua kama zilikuwa ni hatua za ukuaji. Mudi mambo ilikuwa ni sauti ya mdada mmoja makini sana. Tulikuwa tunasoma naye darasa moja, alikuwa akiitwa Salome. Poa, nikusaidie nini? Nilimuuliza nikiwa najipangusa vumbi kwenye shati langu. Jamani, mbona unakuwa hivyo? Sina mengi sana kukwambia, nataka nikuombe tuwe tunasoma wote, kwa vile unajua sana math na physics, naomba uwe unanifundisha. Mtoto aliongea kwa umakini bila kuonyesha dalili zozote za kuyumba. Mademu wengine bwana, unaona huko umekataliwa unakuja kwangu, mimi sinaga time na nyie, kama vipi kwa watafute wengine bwana, niliongea kwa dharau. Salome aliondoka akiwa mnyonge. Huko nyuma niliachiwa laana, maana mtoto alikuwa na kishundu kama kichuguu. Siku zilipita nikiwa kivyangu, na kwa muda huo Salome hakuja hata kuniambia kusoma naye tena. Ila nilikuwa najilaumu sana, nikaamua kujitosa kumuomba msamaha. Ilikuwa ni mida saa 4 mapumziko. Nilimwangalia Salome kila mahali, sikumuona. Nikaamua kuingia kunywa chai. Nikiwa na kunywa chai, nilimuona Salome anaingia akiwa peke yake. Kiukweli sikuwahi kumuona na rafiki yake yoyote yule. Alikunywa chai na kuondoka. Nikaamua kumfuata. Salome, nilimuita nikiwa namkimbilia. Hakusimama bali alikaza mwendo. Nilipomkaribia nilimshika bega. Mbona nakuita unanichunia Salome? Nilimwambia nikiwa naona aibu. Una sekunde 2 tu za kusikilizwa, unaweza kuanza kuongea. Aliongea kwa dharau. Kwanza nisamehe kwa kipindi kile kukujibu vile, na nimejua makosa yangu. Naomba unisamehe na tuanze kusoma wote. Niliongea kwa adabu. Haina haja Mudi, nasoma mwenyewe, aliongea na kuondoka. Da, nilijiona fala sana. Nikamwangalia mtoto, alikuwa na umbo zuri. Nikaona kuna sehemu nilifeli. Muda ulisonga na walimu wakaanza kutuweka katika makundi katika usomaji. Leo nimekuja darasani kwa lengo moja tu. Nataka muunde makundi ya kujisomea. Ilikuwa ni sauti ya Madam Shida, mwalimu wa Kiswahili. Mtahesabu namba 1 mpaka namba 5, kisha mnaanza tena. Wale watakaohesabu namba 1 watakaa kivyao, namba 2 kivyao, hivyo hivyo mpaka namba 5. Madam Shida alitoa maelekezo hayo na bila kupoteza muda tulifanya hivyo. Kwa bahati nzuri au mbaya, nikajikuta niko namba 5 na Salome. Nahitaji monitor aandike majina ya kila kundi na kundi litakuwa na mwenyekiti na msaidizi wake. Alitoa maagizo hayo na kuondoka. Mimi naona mwenyekiti awe Mudi na msaidizi awe Salome, aliongea Eva, group member pale pale. Mzozo ukazuka. Salome hakutaka kitu kama hicho, lakini baada ya muda mwafaka ukapatikana. Nikawa mwenyekiti na Salome msaidizi wangu. Tuliendelea kusoma kwa makundi nikiwa najitahidi kuwa karibu na Salome, lakini alikuwa ananikwepa. Siku moja ilikuwa usiku, tulikuwa tunajisomea na ilipofika saa 5 watu wakaanza kupungua, nikabaki mimi na Salome. Nilikuwa nikijisomea, kupiga jicho nikamwona Salome amelala juu ya meza huku anakoroma vibaya mno. Nikatoka kwenye dawati langu nikamfuata alipo. Nilimwangalia kwa umakini, nikagundua yule demu ni kisu. Oya we Salome, amka ukalale. Nilimwamsha lakini hakuamka. Nikamtikisa kwa nguvu na akaamka. Aliponiona alikaa ameniangalia tu. Asante kwa kiherehere chako, alinijibu na kunyanyuka kutaka kuondoka. Alipofika mlangoni nilimuwahi nikamshika mkono na kumvutia kifuani. Nilimkumbatia moyo ukiwa unacheza jeje. Salome, samani, usinifanyie hivyo. Mbona nilikuomba yaishe? Kwa nini unakuwa na moyo kama jiwe? Nilijitetea. Niache, nasema niache, nitapiga kelele, alinijibu akiwa na furukuta kutoka kwenye lile kumbatio. Sikumwachia. Nilimuinua kidevu, nikapeleka mdomo wangu kwake ili nimledenda. Alo, nilijuta kwa nini nimefanya hivyo. Salome alinipiga vibao viwili vya moto. Unaniona malaya sio? No, Salome nisamee, mbona unakaza moyo hivyo? Aliondoka akiwa na hasira. Nikajitosa, nilimkimbilia na kumkumbatia kwa nyuma. Nisamehe Salome, najua kosa langu. Naomba uniache, la sivyo nitapiga kelele kuwa unataka kunibaka. Usifanye hivyo, nisamehe. Alafu nataka tuanze kusoma wote. Aliondoka, nikabaki pale usiku huo nikiwa najiona bonge la mjinga. Maisha yaliendelea. Tukiwa kidato cha pili, kwa upande wa Salome kwa kiasi fulani hivi alianza kuwa karibu na mimi. Sasa nikapata nguvu. Kesho unaonaje kuanza kusoma math kwenye log? Sikuelewa. Ilikuwa ni sauti ya mrembo Salome ikisikika masikioni mwangu. Hata usijali, kikubwa uje na fufiga yako. Sawa. Na kesho yake tulianza kusoma. Nilikuwa makini, sitaki kumkwaza mrembo Salome, na alikuwa na msimamo balaa. Tulisoma sana na baadhi ya wanafunzi walitaka kujiunga nasi. Tulikataa, hivyo wakawa wanaona wivu, ila sisi hatukujali. Siku moja tulipanga tuamke saa 10 kwenda darasani na kusoma, maana kipindi cha mtihani kilikuwa kikikaribia. Na kweli tulifanya hivyo. Niliingia darasani na kumkuta Salome akiwa ashafika. Vipi mamkaje? Nilimuuliza Salome. Salome akanijibu, sitaki tupoteze muda, tuanze kusoma. Nikamjibu sawa. Hapo hapo msuli ukaanza kupigwa. Kadri muda ulivyozidi kusonga ndivyo Salome alivyoanza kubadilika, mara apandishe sketi juu, mara ashike paja. Nikawa navunga sioni. Mudi, nimechoka kusoma, kwa hiyo tuache. Nikamjibu sawa, haina shida. Nilifunga daftari langu nikawa nanyanyuka ili tuondoke. Tuliongozana tukaanza kuingia mabwenini na kule palikuwa na giza giza. Sasa mimi ngoja niwahi nende na tizi, nilimwambia huku nikianza kupiga hatua. Mara ghafla nilihisi mtu akinikumbatia kwa nyuma. Mudi, samahani kama nitakuwa nakukosea kwa hili. Najua nilikuja kwako kuomba kusoma na wewe ulikataa. Kiukweli nilijisikia vibaya sana, kitendo ambacho kilinipelekea kukuchukia, ila sasa hivi nakuona kama rafiki yangu. Na sasa hisia zangu zimeenda mbali sana mpaka kuhisi nina hisia za kimapenzi na wewe. Naomba unisamehe kama nitakuwa na kukosea, na usihisi kama mimi ni malaya. Niligeuka nikamwangalia Salome, nikaona machozi yanamtoka. Nilimpangusa machozi kisha nikamla deep kiss ya maana. Usijali Salome kuhusu hilo, hata mimi ninahisi nina mapenzi kwako. Tulikumbatiana hapo, nilihisi moyo wangu unaenda mbio sana. Tulipigana mate mpaka pale tulipotosheka. Salome, hebu fanya hivi, twende tukajiandae Tuingie darasani, si unajua tukikamatwa hapa tutafukuzwa shule? Nilimwambia hivyo ila nilitamani hata nizidi kuhisi lile joto lake. Tuliagana na kila mmoja wetu akaenda bwenini kwake. Mapenzi yetu yalishamiri sana, na kwa upande wangu vishawishi kutoka kwa baadhi ya wasichana havikuisha. Mudi, hivi mbona unakuwa hivyo? Kwa nini hutaki kunipa jibu langu? Aliongea Angel. Nikamuuliza, umemaliza? Najua huwezi kunikubali au kisa una mapenzi na Salome. Haya, tutaona kama mtafika mbali. Aliongea na kuondoka. Sikutaka kumsumbua maana nilijua fika Salome ananipenda na mimi nampenda pia. Ilifika siku ya mtihani. Tulifanya mtihani kwa wiki mbili na ilikuwa Ijumaa tunamaliza mtihani na jioni tunatangaziwa kuna disco. Kwa hiyo ilikuwa ruksa kwa kila mtu kuvaa nguo anayotaka. Binafsi nilikuwa na mitoko ya maana, nilivaa vizuri balaa. Ilipofika saa 1 nikazama kwenye disco. Niliangaza kila kona, sikumuona Salome. Nilianza kuingiwa na wasiwasi na ilikuwa ifikapo asubuhi kila mtu kwao. Niliwaza nitamuona vipi. Nikiwa nawaza nilihisi mtu ananikumbatia. Wow, umependeza, aliniambia Salome. Niligeuka na kumwangalia. Alikuwa amevaa tight na t-shirt, alipendeza pia. Nikamwambia twende pale kwenye mti tukaongee vizuri. Tulitoka ndani na kuelekea nje. Tuliongea mengi sana huku tukiwa tunashikana, tukiweka ahadi tusije salitiana. Hasa mami, unaniaga vipi usiku huu? Hata mimi nitamani tuagane, sasa tunaenda wapi? Usijali, twende room kwangu, si hakuna wana. Tuliongozana kuelekea bwenini na ilikuwa hairuhusiwi mvulana na msichana kuingia chumba kimoja. Tulifika na kukaa kitandani. Taratibu tulianza kubadilishana mate. Tufanye haraka kabla hawajatukamata, aliniambia Salome, na mimi nilikuwa na hamu. Nikaanza kumvua nguo na kwa muda mfupi wote tulijikuta tupo uchi. Nilimlaza kitandani, nikamtanua mapaja yake, nikaanza kumnyonya taratibu. Alikuwa akipiga kelele sana. Sikusikiliza kelele zake, bali niliendelea kuzama chumvini. Ili nataka kumwingiza tu nyoka kwenye pango. Nikasikia mtu anagonga mlango. Haraka haraka nikavaa nguo na Salome akajificha uvunguni mwa kitanda. Nikaenda kuangalia nani alikuwa akigonga mlango. Oya wewe, mbona unakuwaga kiboya boya hadi unashindwa kwenda kwenye disco? Kwa watu wanakulana mwanangu, acha utoto, aliongea Salome huku akiwa anatafuta kitu kwenye begi lake. Sikumjibu na baadaye niliona mkononi kashika ndoo. Akafunga mlango na kuondoka. Hey Salome njoo, nilimuita. Mimi naogopa tutakuta tena, sitaki narudi bwenini. Sasa mambo gani hayo tunafanyiana? Haunipendi? Sio hivyo, ila alikatiza mazungumzo yake baada ya kushikwa kitovu na mkono moja kwa moja ukazama mpaka kwenye kitumbua na kuanza kukisalimia, huko mjomba huku chini akiwa amechachamaa ndani ya boksa. Nilivua boksa yangu na kuanza kumnyonya Salome kifuani. Kiukweli yule manzi alikuwa na chuchu konzi. Nilimchezea mpaka akalainika, na mimi bila hiana nikampa kitu roho inapenda, nikaipenyeza ikakataa kuingia. Nikaitoa na kuipaka mate tena kwa mara nyingine, nikaiweka kwa nguvu mpaka ikaingia. Salome alipiga kelele na kwa kunisukuma nilidondoka chini kama mzigo. Nikatahamaki baada ya kuona mashine yangu imeloa damu. Sikuamini kama Salome alivyokuwa ameumbika ndio awe bikra. Nilimkumbatia. Pole mama na asante kwa zawadi hii. Sikujua kama wewe bado bikra. Naumia Mudi, naomba niondoke. Sikutaka kumruhusu. Kwa upande wangu nilikuwa bado sijamwaga wazungu, hivyo nilimchezea japo kimagumashi, ila akalainika, nikamtia mpaka nikamwaga. Nilimpangusa uchafu wake na mimi nikajipangusa, tukavaa nguo, nikampatia hela na kuanza kuondoka. Asubuhi na mapema kulipambazuka, nikaamka nikajiandaa Na kumsubiri mjomba wangu aje anichukue. Nilibeba begi langu na kuelekea reception. Nikiwa njiani nikakutana na Salome akiwa na begi lake anamsubiri ndugu yake aje amchukue. Mudi, umependeza na jana nilisahau kukuomba namba yako ya simu, aliniambia mtoto Salome tukiwa tunaongozana. Hata usijali, una karatasi nikutajie? Nina notebook nitajie niandike. Nikamtajia na tukasonga mbele. Tulikaa muda mfupi, kila mtu akaingia kwenye gari na kuondoka. Niliondoka na mjomba wangu nikiwa na lengo kesho nikate tiketi nielekee zangu Chuga. Nikiwa nimejilaza kitandani, nilisikia simu yangu inaingiza ujumbe. Nikafungua, nikakutana na SMS imeandikwa, vipi umefika mai by your queen Salome. Hapo hapo mapigo ya moyo yalidunda. Nikachati na Salome mpaka mida ya jioni. Tulikula chakula cha usiku na nikaanza mazungumzo na mjomba wangu pamoja na shangazi. Anti na anko, naona kesho niondoke au mnasemaje? Usiniambie umemisi dada zako pamoja na wazazi wako. Hiyo ilikuwa ni sauti ya anti yangu. Hapana, ila nawahi nikasome masomo ya kidato cha tatu. Si mnajua form 3 ni ngumu? Hata huku tunaweza kukutafutia mwalimu au ni vibaya? Hapana, ila nikawaone na wazazi na ndugu zangu. Sijaenda siku nyingi. Haina shida. We nenda tu, kesho kapande gari. Mjomba alimalizia kihivyo. Nilipanga nguo zangu vizuri na kujiandaa na safari. Saa 10 niliamshwa na anti, nikajiandaa, kisha anko akanipeleka stendi, nikakatiwa tiketi na kuondoka zangu kuelekea Chuga. Majira ya saa 10 nilifika stendi na nilimkuta baba akinisubiria. Son, you back again? Baba aliniambia akiwa amenikumbatia. Yes daddy, I miss you, nilimwambia baba, kisha tukaingia kwenye gari na kuelekea nyumbani Ngara Mtoni. Nilipofika nyumbani nilimkuta mama, dada zangu walikuwa shule. Baada ya chakula cha usiku nilimtafuta Salome na nikamwambia, hey babe, nimeshafika. Oh, pole na safari, mimi nitaondoka kesho. Tulichati na tukatakiana usiku mwema. Sikutaka kupoteza muda, nikawaambia wazazi wangu wanitafutie tuition, wakakubali, nikaanza kusoma. Nikiwa darasani aliingia mtoto mmoja hivi mkali sana. Alikuwa akavalia ushungi, kumuona tu roho ikaenda mbio. Ila nikakumbuka kuwa nina mtu anaitwa Salome. Nilisoma pale nikiwa namuona yule dada. Siku moja nikaamua kumfuata. Mambo hivi, hapa kuna mtu na naweza nikakaa? Hata hakuna mtu, kaa tu, yule mdada alinijibu. Naitwa Mudi, sijui nani mwenzangu unaitwa. Naitwa Najma. Tuliongea mengi na kubadilishana namba. Urafiki wangu na Najma ukaanza kukua na nikajikuta na msahau Salome mpaka akawa analalamika. Tukiwa bado tunasoma, niliamua kumtolea uvivu yule demu ili nimueleze hisia zangu. Nikamwambia, tunaweza tukaonana kesho ili tuongee? Kwani hapa hatuwezi kuongea? Ah, Naji, mambo gani tena hayo? Sisi ni watu wazima bwana. Okay, niambie wapi tunakutana. Hapo hapo nikamtajia hoteli moja na tukapanga Jumapili tutakutana. Usiku huo Salome alinitafuta. Mudi, mambo? Poa Naji, niambie mtoto mzuri. What? Nani Naji? Nakuuliza Mudi, nani Naji? Baada ya kuona SMS ile nikagundua nimejichanganya mzee. Nilijitetea sana ila mtoto hakunielewa. Nikajikuta nalimwa block kila mahali. Ila kwa akili zangu sikuona tabu, si nishazama kwa mtoto mwingine bwana. Basi ilipofika hiyo Jumapili nikaaga nyumbani kuwa naenda misele. Nikatoka na kwenda kukutana na mtoto mzuri Najma. Nilifika sehemu hiyo na muda mfupi Najma naye akaingia, tukachukua rumu na kuzama ndani. Niambie, mbona umependeza hivyo? Nilimuuliza. Tuliongea na tukajikuta tunaanza kulana mate. Nikiwa namtoa baibui Naj, mlango kagongwa. Haraka haraka nikavaa nguo na kwenda kuangalia ni nani alikuwa anagonga. Ah, kaka, nilisahau kuwapa chenji, mimi natoka muda si mrefu, aliniambia dada wa kaunta.
Nilichukua hela na kurudi ndani, nikamkuta Naji kajifunika shuka. Hata usiogope, hakuna baya, nilimwambia. Naye akanambia tufanye haraka, nyumbani nikichelewa nitafukuzwa. Hapo hapo nikamlaza kwa mara nyingine kitandani, nikaanza kumchezea chuchu zake huku akiwa ananipapasa kichwani. Nilianza kumlamba mwilini, nikaanzia kwenye dodo zake, nikashuka mpaka kwenye kitovu chake huku nikiwa nachezea papa lake. Mtoto alianza kulia huku akinishikashika mshedede wangu. Nilivyoona kalegea, hapo hapo nikamzamisha mshedede wangu taratibu. Mtoto alikuwa anazungusha kiuno kama feni. Baada ya utamu kumnogea, alinitoa kifuani mwake, akanilaza chali, akaikalia, akajipimia mpaka akatosheka. Wakati huo bado sijamwaga. Bila ya kupepesa macho, nami nikamlaza chali, nikamuinua miguu yake ambayo ilitua moja kwa moja mabegani mwangu. Nilimsugua mtoto mpaka kaomba poo, na baada ya muda wote tukaitika kwa pamoja. Nilinyanyuka na kwenda kuoga, tukaagana na kila mtu asepa zake, hata mia mbovu sikumpa. Nikachukua boda mpaka home. Nilipofika nyumbani na kumkuta mama, baba wapi watoka usiku huu na simu upokei? Mama aliongea akiwa ananikodolea macho. Ah mama, nilienda kwa rafiki yangu Abu, si unajua tujaonana toka tumemaliza shule. Niliongea uongo mtakatifu. Sipendi usiku mimi, nenda rudi mapema, umenisahau eti? Mama aliongea huku akiwa anapiga hatua kuelekea chumbani kwake. Mama alikuwa mkali tofauti na baba. Pale pale nikazama chumbani kwangu, nikaoga na kuelekea mezani, nikala chakula na kurudi chumbani kwangu. Nilikaa pale kitandani nikawaza nani kati ya Naji na Salome nimpe moyo wangu. Binafsi niliona Salome ni mke bora kwangu kwa sababu mimi ndio mwanaume niliyemtoa usichana. Nikajikuta najilaumu kumsaliti Salome. Hapo hapo roho ya huruma iliniingia. Nikachukua simu yangu na kumtafuta Salome. Nikatuma SMS haifiki. Nikaamua kupiga simu inakata. Nikaamua kulala. Ilikuwa ni Jumatatu, nikaamka ili nijiandae niende tuition kama kawaida. Nikajiandaa na kuondoka. Baada ya muda mfupi nilifika tuition. Siku hiyo sikumuona Naji. Nikaangaza sikumuona, nikaamua kumtumia ujumbe. Kabla sijatuma, nikasikia mtu ananigusa bega. Hi Mudi. Hello Naji. Nikajua hauji leo. Kwa nini nisije? Pale pale mwalimu akaingia, tukasoma. Tuliingia mapumziko, tulivyorudi ndani nikakaa benchi moja na Naji, tena nyuma. Safari hii Naji alivaa nguo fupi, kuona mapaja yake nikaanza kupagawa. Mwalimu akiwa anafundisha, mimi niko bize na kumpapasa Naji mapaja yake. Ilipofika saa 9 tukatawanyika kwenda nyumbani. Maisha yalisonga, nikiwa naenda zangu tuition na kumla Naji kama kawaida. Huku upande wa Salome niliendelea kuliwa block, japo niliumia, ila nilijipa moyo. Basi baada ya siku mbili kufungua, nikaemea mahitaji ya shule. Kwenye maemezi nilinunua kadi iliyokuwa imeandikwa maneno ya msamaha. Usiku nilijiandaa na kuelekea Dar. Nilifika na kesho yake nikaelekea shuleni, hapo nikiwa nimeingia kidato cha tatu. Nikiwa naandika jina kwenye kitabu nikamuona Salome. Wakati yeye anakuja nilihisi moyo unataka kuchomoka. Huwezi amini, Salome alinipita kama hajawahi kuniona. Niliumia. Basi tu nikabeba mizigo yangu hadi bwenini. Masomo yalianza nikiwa sina mawasiliano na Salome. Siku moja niliamua kumfuata. Salome, samahani kwa kile kilichotokea, nimekuletea zawadi. Nikamkabidhi ile kadi, lakini hapo hapo akaichana. Nilipigwa makofi matatu kabla sijakaa vizuri. Sikujua kama wewe ni malaya kiasi hiki. Mwanaume niliyekukabidhi moyo wangu, ukanitolea usichana wangu, leo hii unanisaliti. Mudi, kisa nini? Au unajiona mzuri sana unavyotongozwa na wasichana? Baada ya hapo akanitemea mate usoni.
Salome, naomba nisikilize. Nikusikilize kwa lipi? Kwa umalaya wako. Nilipewa sonyo na Salome, akaondoka, nikabaki mwenyewe, nikajiangalia na uzuri wangu. Leo hii nimepigwa makofi na kutemewa mate. Nilitoka pale nikiwa sina amani, nikaingia darasani na akaingia mwalimu wa Kiswahili. Nafurahi tumekutana tena, tulikuwa kidato cha pili na leo tumekutana tena kidato cha tatu. Nina mambo machache ya kuongea nanyi siku ya leo. Ni kwamba yale makundi ya mwaka jana ndiyo yataendelea kutumika, sitaki uzembe wowote. Mwalimu aliongea hivyo na kutuachia kazi. Tulijipanga kwenye makundi yetu, macho yakiwa kwa Salome, lakini alinikazia. Tuliambiwa siku ya presentation na waliochaguliwa kupresent hiyo kazi ni mimi na Salome. Salome, kwa hiyo kazi tuna present vipi? Kwa mdomo, Salome alinijibu. Mbona unakuwa hivyo? Kwani kuna mtu ambaye hakosei? Kila mtu ana kipengele chake, jiandae kivyako na mimi kivyangu tutapresent. Salome akaondoka, nikabaki na jilaumu kwa tamaa zangu. Siku ya presentation ilifika, tukaitwa mbele kupresent. Nikaanza kisha yeye akamalizia. Katika makundi ambayo amefanya vizuri ni kundi hili, hongereni sana. Mwalimu aliongea na tukamaliza kipindi. Kuna siku mwalimu wa chemistry alituambia tutakuwa na mtihani na utakuwa na topic moja tu ya balance equation. Mzee mzima sikuwa naelewa topic hiyo. Kinara alikuwa Salome, nikaamua kumfuata. Salome, niko chini ya miguu yako, naomba kwanza unisamee na pia naomba nifundishe topic ya balance equation. Niko ovyo. Nitakufundisha. Alinifundisha kwa moyo wote, lakini macho yangu yalikuwa kwa Salome. Tulipomaliza kusoma, Salome, kwa nini tusirudi kama zamani? Kwani umeachana na Najma? Kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa, unaweza kuuliza, lakini si mapenzi tena. Siwezi kurudiana na wewe, msaliti mkubwa. Salome alisimama na kuondoka zake. Binafsi nikabaki nimedoa tu. Siku ya mtihani ilifika. Tulifanya mtihani na Mungu saidia, Salome alikonipitisha ndio mule mule mwalimu alitoa. Nilimaliza mtihani wangu kisha nikatoka kwenye chumba cha mtihani. Mudi mambo. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mwanafunzi mwenzetu anaitwa Rose. Poa, unasemaje? Mbona hasira hivyo au kisa umeachwa na Salome? Kwani nilikuwa naye? Basi usiwe hivyo, mimi mwenzio nakupenda. Rose akaanza kunichezea nywele zangu ambazo zilikuwa zimejikunja kunja. Tukiwa tunafanyana hayo, mara alipita Salome na hakuongea neno lolote, kisha akaondoka. Baada ya miezi kupita, nilijikuta naanzisha mahusiano na Rose. Tulikuwa tunafanya mambo ya kumuudhi Salome na wala hakujali wala nini. Siku moja tukiwa tunajisomea usiku, watu walianza kupungua, nikabaki mimi na Rose pia na Salome. Nilinyanyuka kwenye kiti changu na kumfuata Rose alipokuwa amekaa. Nikakuta mtoto kapandisha sketi, mapaja yote nje. Nikaanza kumchezea mapaja yake. Kwa vile tulikuwa tunafanya makusudi, Rose akaanza kulia kwa sauti. Oh, mme wangu nakupenda. Sikutaka kuwazoba, nilipenyeza kidole changu katikati ya mapaja yake, nikakutana na papuchi iliyokuwa imevimba na kulowana. Baada ya Rose kuona kama tunamkera, aliondoka, tukabaki wawili tu darasani. Nilifungua zipu yangu na kuchomoa kifaa changu cha kazi, na kisha Rose akaja akaikalia, akaanza kuzungusha kiuno chake huku akiwa analia kwa sauti. Nilipampu mpaka sauti ikawa inasikika. Mara Rose alimwaga, mimi nikiwa bado, nikamtoa na kumlaza kwenye dawati, nikamuingizia kifaa changu taratibu. Ikumbukwe hapo taa zilikuwa zimezimwa. Mtoto alilia mpaka nikawa na mziba kwa kiganja. Tukiwa katikati huku wazungu wanakaribia kutoka, tuliona taa inawashwa. Nani tena wanaingia tena? Alikuwa ni Salome. Kwa muda huo tulipigwa na bumbuwazi, maana tulijua ni mlinzi au mwalimu, kumbe alikuwa ni Salome. Alikuja moja kwa moja kwenye dawati lake na akachukua funguo zake. Kumbe alisahau funguo na kuondoka zake. Nikiwa ndani ya bumbuazi, Rose alianza tena mashambulizi. Nilimweka ule mkao wa dog style, nikampea mpaka tukafika wote mlima Kitonga. Tuliondoka pale na kila mtu alielekea bwenini kwake. Hazikupita siku nyingi nikawa nasikia tetesi kuwa Rose kuna mwalimu mmoja anapita naye. Sikumuuliza wala nini, kwa sababu kilichonipeleka kwake ilikuwa ni tamaa ya mwili, ila mapenzi yote yalikuwa kwa Salome. Nilikuwa nikisoma kimagumashi sana. Nakumbuka kuna mtihani mmoja wa hesabu nilipata 1 ya 100, kitu ambacho kilifanya mwalimu aniite. Una matatizo gani Mudi? Unaweza kuniambia kwa nini ulipata 1 na kipindi cha nyuma ulikuwa mwanafunzi bora? Ni kwamba huo muonekano wako unakuchanganya au? Hapana mwalimu, ila nakuahidi nitabadilika. Niliondoka pale nikiwa na mawazo. Nilichoamua ni kuachana na mapenzi, lakini kwangu itaniwia ngumu kwa sababu huwa sitongozi, natongozwa, labda Salome tu. Na nikawaza nitarudi vipi kwa Salome, nikabaki dilema. Muda mwafaka wa kuanza mitihani ya kufunga mwezi wa 6 ulikaribia. Hapo sina mawasiliano na Rose kutokana na tabia zake. Usiku mmoja nikiwa natoka kujisomea, nilipiga hatua kadhaa kuelekea bwenini. Kwenye kona ya kukatia kwenda bwenini, nilisikia sauti na minong'ono. Ila mimi nakupenda, yule Mudi ni malaya, ana wanawake wengi hapa shuleni. Nilivyosikiliza ile sauti nikagundua ni jamaa fulani hivi wa kidato cha 4. Asikuongopee huyo, mimi sikumtongoza bali yeye ndo alinitongoza. Na nikuweke wazi jamaa yangu, huyu manzi ni cha wote. Niliongea hivyo na kuondoka zangu. Nikafika chumbani kwangu nikalala, lakini sikupata usingizi. Nikawa namuwaza Salome. Tulianza mtihani na ndani ya wiki 2 nilimaliza. Ilikuwa ni Jumatano, nikimsubiri mjomba wangu aje anichukue. Nilibeba begi langu na kwenda reception kumsubiri anko. Nikiwa njiani nilikutana na Salome akiwa na mkaka mmoja hivi tulikuwa tukisoma naye. Vipi, likizo unaenda kwenu Iringa au unabaki hapa da? Pana, siendi nyumbani, nitabaki hapa ili nisome tuition. Nyumbani nikienda uwezekano wa kusoma tuition hautakuwepo. Oh, sawa, na mimi nitabaki hapa da na tuition nitasomea karibu na chuo cha ardhi. Oh, sawa, basi na mimi nitakuja hapo. Mazungumzo yao yalitua masikioni mwangu na mimi nikaamua kutoenda nyumbani, lengo ni baki tu. Naweza rudisha majeshi yangu kwa Salome. Basi anko wangu alipofika tukaondoka. Tulifika nyumbani na kwa muda huo sikumkuta anti, hawakuwa na watoto, kwa hiyo alikuwepo na dada wa kazi. Nilikunywa chai nikaingia chumbani kwangu na kulala. Ila nikakumbuka simu yangu, nikaichukua kwenye begi ili nawasha tu, nikakutana na SMS kibao nyingi zikitoka kwa Naji. Sikujali, nikalala zangu. Nilishtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Alikuwa ni dada wa kazi. Chakula tayari. Nilinyanyuka nikaenda kula. Jioni anti na anko walivyokuja tulisalimiana na nikawaomba wanitafutie tuition, wakakubali. Ila nikawaomba wanipeleke ile tuition ambayo iko karibu na chuo cha ardhi. Ila kabla ya kuanza tuition, dada wa kazi alianza kuwa na mazoea na mimi. Jambo ambalo hujalifahamu, dada huyu wa kazi hakuwa mbaya, alikuwa ni kisu balaa. Siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, anko na anti waliaga wanaenda kwenye harusi, nikabaki na dada wa kazi. Walivyoondoka nikala na kwenda kulala. Nilichukua simu yangu na kuanza kuichezea. Nikiwa nimetulia zangu, nilisikia dada anagonga mlango. Ingia, mlango uko wazi. Mudi, naomba kama una salio nisaidie. Aliyekuwa akavaa mtandio mwepesi. Nikampa simu, akawa anaongea na simu huku amekaa kitandani kwangu. Sasa bwana mjomba ndani ya boxers akaanza kusimama. Asante. Mimi nikajibu poa. Mudi, naomba nisaidie, nimezidiwa. Nilimwangalia mtoto jicho legevu, akanisogelea, akaanza kunichezea.
Kifua changu. Nilimdaka kwa nguvu nikampakata tukiwa tumeangaliana. Mtoto akiwa ndani ya mtandio alianza kuzungusha kiuno huku akigusagusa mashine yangu. Tulipigana denda za kutosha. Pale pale dada alinilaza chali. Basi akaichukua pipi yangu na kuanza kuilamba. Niligumia kwa utamu, mtoto alikuwa fundi balaa. Nilisikia ananikalia kwa juu, nikaanza kujisevia akiwa anaenda juu chini kwa ustadi. Haikupita mida akamwaga, nikamnyanyua na kumlaza kiubavu, nikawa nyuma yake. Taratibu niliipitisha ikazama ndani ya papa ambayo ilikuwa imeloa kwa utelezi. Nilimsugua na mkono wangu mwingine ukiwa umeshika nyonyo zake. Ndani ya muda mfupi na mimi nikamwaga. Dada hakuwa mzembe, pale pale akaanza kuninyonya tena. Hapo sikutaka kumlazia damu, nikamlaza kifo cha mende, nikichomeka mashine yangu na kuichomoa tena. Nikaichomeka na kuizamisha yote ndani, huku mkono mwingine ukisugua ile sehemu ya juu. Niliendelea kumpa dozi haswa. Nilivyoona kachoka kwa raha ambazo nilikuwa ninampa, mtoto alilalamika na kuniambia, "Mudi, nakupenda, usiniache." Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa stori yetu ya Raha za Mwanafunzi. Jiandae kwa ajili ya sehemu ya pili ya stori hii. Asante.